Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka kwa mchezaji wa Kitanzania ambaye alikuwa akicheza soka la kulipwa nje ya bara hili la Afrika na hapa barani Afrika, ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukiongea Simon Happygod Msuva kuhusiana na yeye kurejea kucheza ligi kuu Tanzania bara. Ikumbukwe Simon Happygod Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika klabu ya Moro United ya mkoani Morogoro. Simon Happygod Msuva amefanya mabalaa makubwa akiwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ikampelekea mchezaji huyu kuuzwa katika klabu ya soka ya Jifa El Haddad ya nchini Morocco, na kule Morocco Msuva akaweza kufanya mabalaa kweli kweli akiwa na klabu hiyo ya Difa Hassan El Haddad, na ndipo aliposajiliwa na klabu ambayo kwa upande mwingine ni klabu kubwa nchini Morocco, Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, ambapo tunashuhudia mchezaji huyu aliweza kulisakata kabumbu akiwa na Wydad Casablanca nchini Morocco na kuweza kufanikiwa kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika akiwa na Wydad Casablanca. Sasa mara baada ya mchezaji huyu kuondoka katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca kutokana na mgogoro wa kimkataba, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu alikuwa akipata manyanyaso kutoka katika klabu ya soka ya Wydad Casablanca, basi ikampelekea mchezaji huyu kuishtaki klabu ya Wydad FIFA, na mara baada ya mchezaji huyu akaweza kushinda kesi FIFA, na FIFA wakaamuru alipwe zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania kutokea pale Wydad Casablanca. Lakini mchezaji huyu mapema akaweza kujiunga na klabu ya soka iliyopo nchini kule katika Falme za Kiarabu, ambapo ipo katika jiji la Dubai. Hapa tukienda kuongelea klabu iliyokuwa ikishiriki ligi daraja la kwanza Al-Qadisiyah, ambapo ikumbukwe Al-Qadisiyah ni klabu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza la nchini Saudi Arabia, ambapo ikumbukwe mchezaji huyu tunaona waliweza kusaini mkataba wa kuitumikia Al-Qadisiyah kwa msimu mmoja, na hatimaye mkataba wake kwa sasa umeweza kumalizika, na mchezaji Simon Happygod Msuva kwa sasa yupo nchini Tanzania kwa ajili ya mapumziko, na ikumbukwe kwa sasa yupo huru. Sasa za ndani kabisa ni kwamba klabu kubwa hapa nchini Tanzania Simba Sports Club pamoja na Yanga Sports Club zimeonyesha nia ya kuhitaji saini ya mchezaji huyu Simon Happygod Msuva, ambapo ikumbukwe kwa upande mwingine Msuva kwa sasa yuko huru, ana timu. Kwa upande wa Yanga Sports Club wako tayari kumlipa fedha za usajili na kumpa mshahara wa milioni 20 kwa mwezi, huku Simba nao pia wako tayari kumpa fedha za usajili na wako tayari kumlipa dola 10,000 kwa mwezi, ambapo fedha hizi ni zaidi ya milioni 23 kwa mwezi. Lakini kwa upande wa Msuva ameweza kusema kwamba yeye bado atamani kucheza soka la kibongo na kwa sasa anatamani sana kucheza soka la nje, ndiyo kiu yake kubwa. Anaona muda wa kurejea nyumbani bado kidogo, na ikumbukwe kwa sasa ana ofa nyingi, lakini ikumbukwe mawakala wake ama upande wa watu wanaomsimamia mchezaji huyu Simon Happygod Msuva wanahangaika kutafuta timu nje ya Tanzania. Kwa hiyo kama atafanikiwa kupata timu nje ya Tanzania basi atakwenda kujiunga, lakini iwapo Msuva akikosa timu nje ya Tanzania basi kinachofuatia kwake yeye atakwenda kuangalia maslahi binafsi katika vilabu hivi vikubwa viwili, yani Simba na Yanga. Je, ni timu gani ambayo ataipa kipaumbele zaidi kwa sababu ya maslahi yake binafsi? Kumbukwe Simon Happygod Msuva ni mchezaji ambaye amefanya mambo makubwa akiwa na Yanga, na pale Yanga anatambulika kama legendary miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya poa sana. Kwa hiyo huenda ikawa ni rahisi kwa mchezaji huyu kurejea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club, lakini wanakuambia mchezaji ana timu, huenda Simba wakaweka ofa kubwa mezani na kumng'oa mwamba huyu ambaye kwa sasa inaonekana kwake kupata timu nje ya Tanzania ama nje ya bara la Afrika inakuwa ngumu kutokana na umri wake kuwa mkubwa sana.
E bwana, nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako. Je, Msuva akicheza timu gani hapa Tanzania atang'aa zaidi? Je, ni Simba? Je, ni Yanga? Comment hapo chini. Asante, bye bye.